Kumwoa mwanamke ambaye amebikiriwa na wengine ni sawa na kununua daftari lenye maandishi na muhuri ndani. Karibu kwenye kikao cha dharura cha wanaume. Haijalishi kwamba umeoa au hujaoa, na kama hujaoa, tafadhali kaa kitako, tega sikio ni kunyweshe dawa. Japokuwa dawa hii ni chungu, lakini itakuponya. Yafuatayo ni mambo ya kuzingatia kama mwanaume kabla hujaoa na kumfanya mwanamke kuwa mke wako. Namba 1, usimuoe mwanamke ambaye dada zake zaidi ya watatu wote wameachika na wote wako kwao. Chunguza sana hiyo familia, maana kama ni mikosi basi ni mikosi ya familia nzima. Namba 2, usimuoe mwanamke ambaye kwao baba hana sauti, kila kitu ni mama anapanga, kiasi kwamba hadi wapi baba aende ruksa anatoa mama. Bro, kabla hujayatimba kwa kumwoa huyo binti, mchunguze sana mama yake, maana kuna siri nyingi utazigundua. Namba 3, usimuoe mwanamke ambaye anakupambanisha wewe na washikaji wengine. Utasikia anakwambia ukichelewa kunioa mwezi huu atanioa fulani. Hey, aisee, nikwambie kitu, achana na huyo mwanamke. Kwanza ni mfamaji, pili hana msimamo. Mtafute mtu ambaye yuko tayari kujitoa kwako kwa 100% akiwa full committed. Namba 4, kama hujambikiri wewe, jiandae kulipa gharama, maana kumwoa mwanamke ambaye amebikiriwa na wengine ni sawa na kununua daftari lenye maandishi na muhuri ndani, au ni sawa na kununua kufuli ambalo limevunjwa likiwa dukani. Hata ufungeje, kila ufunguo utalifungua. Namba 5, usioe kwa sababu unajihisi mpweke. Kama unadhani ndoa inaondoa upweke, unajidanganya. Ukitaka kuwajua watu wapweke duniani, waulize walioko kwenye ndoa. Kuna muda wanatamani wawe single, lakini ndo hivyo, hawawezi tena. Ndoa haiondoi upweke, bali kuna namna inaongeza upweke. Namba 6, usimuoe mwanamke kwa kumlazimisha. Kama hayuko tayari kuolewa na wewe, heshimu hisia zake, mwache aende. Nyoka hafungwi kwenye mzigo wa nyasi, na siku zote maji hayapandi mlima. Muoe ambaye yuko tayari kuolewa, usimuoe ambaye hayuko tayari, atakusumbua. Namba 7, usimuoe mwanamke kama hakuvutii kisura. Ndiyo, kwenye hili tumedanganywa sana, eti ni bora tabia kuliko sura. Bro, ni sawa, sikatai, lakini kukaa na mwanamke ambaye hakuvutii kisura utamnyanyasa sana na utaishia kuchepuka nje ya ndoa kwa kuwasumbua wake za majirani. Ukiniuliza mimi uchague sura au tabia, nitakwambia chagua vyote, maana ukitulizana ukafanya upembuzi wa kina, wapo wanawake wengi ambao wana sura nzuri na tabia nzuri kwa wakati mmoja. Hivyo kwenye hili ni wewe tu na uchunguzi wako. Namba 8, usikubali kumwoa mwanamke ambaye aliutumia ujana wake vibaya. Kuna muda mwanaume unajikuta unataka umuoe mwanamke ambaye amekongoroka, ametumika vya kutosha, eti kwa sababu ni mzuri au alikusumbua tangu kitambo. Bro, usikubali kula makombo. Angekuwa anafaa sana huyo mwanamke, wangemuoa wale ambao walimtumia tangu kipindi hicho. Usimuoe mwanamke ambaye alikukataa ujanani na kutaka akukubali uzeeni. Aliyekukataa ujanani mwake usimchukue uzeeni mwake. Hilo ni gari bovu limekongoroka. Wazuri wapo wengi, ni swala la kujipa muda. Namba 9, usimuoe mwanamke kwa kudhani eti atabadilika. Unajidanganya bro. Kama umegundua kwamba mwanamke unayemchumbia ana tabia mbaya ambazo haukubaliani nazo, bro, usijifiche kwenye kichaka cha hisia eti ngoja nimuoe atabadilika nikishamuoa. Uongo huo, unajidanganya. Ndoa sio chuo cha mabadiliko, Bali ndoa ni jukwaa la kuoneshana uhalisia wa tabia na malezi tulionayo. Ukidhani atabadilika ukishamuoa, unajipoteza. Ndoa haibadilishi mtu, ndoa inamfunua mtu. Kama ni mbovu, ni mbovu tu, usijirubuni, utajipoteza. Namba 10, usimuoe mwanamke kama anaamini kwamba wewe na yeye wote ni sawa. Yaani kwake familia yenu ni ya Mr. na Mrs. Kambale, baba ndevu, mama ndevu, watoto ndevu. Bro, huyo sio mwanamke, huyu ni mwanaume mwenzako, tofauti ni majina tu. Atakusumbua hadi uionje jehanamu ukiwa duniani. Kama unakubaliana na mimi na kuniunga mkono kwenye haya, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Mishta Niwa. Bye bye.